Ya kupasuka sehemu ya juu ya mdomo.
Okay.
Kwa hiyo akawa amekaa nje kidogo akipata matibabu na sasa hivi 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Sisi bunduki zote zipo.
Konkoni pia bila kusahau Konkoni.
Mashine ya kazi. Mashine ya kazi. Na umemtamka vizuri.
Eh? Kong Kong.
Watu wengi wanakosea, wanasema tu konkoni.
Ah, ni
Lazima ukaze kidogo. Nini tena umesema?
Ya. Kunkun.
Asante.
hivyo ndio anavyotamkwa hivyo.
Skudu.
Makudu Bela.
Ah,
Namba 6 Alikamwe hii bwana hii.
Waziri wa raha huyo.
eh.
Wote wapo hao shehe.
Tumiza kichwa sana namba 6 hii Kamwe.
Sema ukishaona mchezaji ndugu yangu anamzungumzia hivyo,
Ndio. Mm.
kuna namna fulani, kuna namna tu fulani wewe kaa tu kimkakati.
Ah, kivipi yani?
Ana wachezaji wake akiwatajaga mara moja arudi tena.
Eh.
Alafu alivyokuwa Kamwe alikuwa Dubai hivi karibuni. Alikuwa Dubai ama wapi kaka?
Sio Dubai, sema ilikuwa nje ya Afrika.
Sasa alikuwa kwenye
Ndio Dubai mtu asipafahamu anaweza akajua nimeenda labda Mauritania.
Sawa bwana. Sasa tulivyokuwa production tulikuwa tunajadili bwana wa vipi Yanga aliachana na Mamadou Doumbia
Ilikuwa nje ya bara la Afrika.
Mm.
beki la chani wakati huko Dubai.
Wakati niko Dubai.
Sasa
Mkategea nimesafiri mkaanzisha mjadala.
Ehe.
tukasema Kamwe akirudi tamuuliza bwana vipi
huyo hapo sasa swali limemfikia. Nasubiri hapo.
Doumbia mlimalizana naye kwa maana makubaliano na pande zote mbili ama hii imekaaje kama?
Sahihi kabisa.
Mm.
Tulimalizana naye na taarifa yake ilikuwepo kwenye application ya Yanga. Unajua kuna taarifa nyingine sisi tunaziweka kwenye application, lengo watu muende mkasome.
Ndio.
Okay.
Shida hamuendai kusoma kule.
Na ndio utaratibu mzuri huo.
Taratibu mzuri huo.
Eh.
Natia taarifa kule muende mkasome. Kwa hiyo wanajua job,
Mm.
Ndio.
pitia kwenye application ya Yanga utakuta taarifa zote pale.
Na mchambuzi makini anatakiwa awe na application zote za hivi vilabu.
Yeah.
Yani kwa sababu habari unazipata kuna unazichimba.
Kabisa.
Wazichimba sahihi.
Habari wakati mwingine sio utaka bure bure tu. Unataka bure. Wewe unataka kula tu. Wewe namna gani wewe? Wewe unataka kula tu.
Unamjua ndugu yangu alivyokuwa amepublisha mwanzo?
Alisemaje?
Kambole alimwongelea mara moja tu Mapinduzi kule, hajataka tena.
Sasa
Eh.
shehe, bora mimi nasifia mchezaji wangu na hatupati ushauri wa mtu yoyote.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu wameshauriwa mpaka na Eto'o, hamwazungumzi, mmekaa
Mm.
Awali nao sinao mdao utafika.
kimya, wameshirikisha mpaka watu.
Nao si mdao utafika, tutauliza.
Eh.
Mdao ukifika kama hivi, tutauliza.
Mungu fundi.
Eh.
Mungu, godi fundi.
Eh. Bwana
Bwana Kamwe, bila shaka mchezo tayari ushauzungumzia, lakini huu mfupa ambao umeuanzisha ni mfupa mgumu kweli kweli, swala zima la jezi.
Naam, naam.
jezi feki.
Jezi fake.
Ni mfupa ambao umewashinda wengi sana Ally Kamwe.
Mm.
Kwanza nianzie hapo.
Ndio.
Ehe.
Na Maulid itabidi utusaidie na wewe kupaza sauti.
Ndio, sana sana tapaza hiyo. Mm.
Haiwezekani kila tunapoanzisha mchakato huu wa kupambana na watu ambao wanahujumu uchumi wa vilabu vyetu, wanahujumu pia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanaibuka maoni ya kusema kwamba unadili na watu wakubwa, watu wazito, watu nini, yani tunawatengenezea status ya kuogopwa.
Ndio. Mm. Mm. Ehe. Ndio.
Shekhe, hawa ni wezi tu.
Hao ni wezi tu kama wezi wengine. Ni sahihi.
Kama ni wakubwa ni wezi wakubwa.
Hao ni wezi.
Hakuna status, yani uwezo hawa watu wakubwa wanadili na watu
Hao ni wahujumu wa uchumi wa hivi vilabu.
hawa ni wezi tu kama wezi wengine shekhe. Kwa lazima tukubaliane kwamba kama jambo hili lina athari kwenye maendeleo ya vilabu, lina athari pia kwenye uchumi wa taifa letu, lazima tulipigie kelele sote na tutoke mbele kulipambania.
Hapana utaratibu bwana. Mm. Mm.
Sisi klabu ya Young Africans, nikianzia kwenye tukio ambalo limetokea juzi na jana, kwa bahati mbaya limemsikiliza mwandishi mmoja wa redio hii akifanya uchambuzi kipindi kimoja cha jioni hivi, singependa kumweka wazi, lakini kipindi cha jioni jana, yes, alikuwa anajaribu kuchambua lile tukio na akajaribu kutoa maoni yake kwamba mimi nimefanya kazi isiyokuwa ya kwangu, yani nimeingilia majukumu, kwamba afisa habari sio kazi yake aliyoifanya, na akatumia neno moja kwa ajili ya kudimoko.
Mm. Nani huyu? Nani huyu? Ehe. Bwana wewe. Ehe. Ukamsikia? Mm.
Unajua mtu ukitaka kumbeza mtu unamtengenezea jina. Akasema labda kama Ali ana vyeo viwili, afisa habari na afande Ali. Nilisikiliza nafikiri. Sasa yes, nikasema hapa lazima tuje tu clarify hili jambo.
Ah, bwana wewe. Mm.
Kwa sababu unajua yes, hili
Mm. Ili ukasema ili sisubiri jua litoke la
Hili tuje tuliweke sawa, kwa sababu uongo na tabia moja, unaenea kwa kasi sana.
Ndio. Kasi ni kweli.
Usipoudhibiti utaenea kwa kasi. Nikasema hapana, lazima nije ni clarify hili jambo.
Ndio.
Kwanza sisi Young Africans kwa nini tulikuwa pale? Kilichokuwa kimekamatwa pale ni jezi fake. Nembo yetu ya club imetumika pale. Shekhe, ingekuwa kuna mambo ya sausage pale, sijui maziwa, karanga, usingetuona pale. Sio mchongo wetu huo.
Kweli.
Lakini sisi kuwa pale ni kama wadau ambao nembo yetu imetumika pale. That's number one. Na ule mzigo mimi sikwenda kukamata. Unajua shida ambayo tuko nayo sasa hivi kwenye vyombo vya habari, na hii tusipoiweka sawa itakuja kuleta matatizo makubwa baadaye. Shida hii inaathiri kwenye football, inaathiri kwenye siasa na kwenye jamii. Vipindi kama hivi ambavyo watu wanafanya tathmini kwa maana ya uchambuzi, matukio yanayotokea, wengi baadhi wanakusanya details wanazoziona kwenye social media.
Ndio.
Yaani wewe unaona clip kwenye Instagram ya dakika moja au sekunde 30, inakutosha kama mchambuzi kukaa mbele ya kipaza sauti, kamera zinakumulika na kufanya uchambuzi wa nusu saa. That's very wrong. Unapopata clip ya dakika 30 lazima uende kwenye kuifuatilia. Na uzuri lile tukio, Wasafi mlituma ripota wenu pale, alikuwepo. Yule angeweza kuwa chanzo cha kwanza cha kuelezea.
Bwana Msabaha.
Bwana Msabaha alikuwepo. Chanzo cha kwanza cha kuelezea lile tukio.
Yaani unashauri yule ndo angeitwa kwanza pale aielezee kwa.
Kwa anaweza asingekuja, ungeweza kumfuata kumuuliza before huja kwenda kuzungumza, ungemuuliza yule bwana tukio lilikuwaje. Sisi hatukwenda kukamata ule mzigo pale, una siku 3 mpaka 4 tangu umekamatwa uko pale. Number 1, si ndio bwana? Namba 2, sisi tumefika pale, mamlaka nyingine zilikuwepo. Shekhe, ule mzigo upo ndani ya godauni moja la kampuni ya usafirishaji. Kitendo cha kuwa pale maana yake mdau namba 1 ni mamlaka ya mapato TRA. Walikuwepo pale. Umeelewa? TBS ambao wanashughulika pia na mizigo hii kwa maana kukagua ubora walikuwepo pale. FCC, umeelewa bwana?
Tume ya ushindani hiyo bwana.
Walikuwepo pale.
Tume ya ushindani.
Hii tume ya ushindani iko pale na inadili na hili jambo. Mimi kwenye klabu yetu ya Young Africans, level yangu ni mtu wa tatu kikatiba kwenye kutoa taarifa za klabu. Kikatiba ni mtu wa tatu. Mtu wa kwanza ni rais wa klabu Engineer Hersi Said, mtu wa pili ni mtendaji mkuu Andre Mtine, mtu wa tatu kikatiba kutoa taarifa kwa wanachama ni mimi, afisa habari wa klabu.
Ni media officer. Ndio.
Kwa mimi kuwa pale kutoa taarifa ya klabu kama wadau ambao nembo yetu imetumika pale kwa jezi kuwa feki sio kosa, na huwezi kusema kwamba hapakuwa kiongozi mkubwa wakati katiba inanitambua mimi kama ni kiongozi wa tatu kwenye kuisemea klabu yangu. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo huyu mtu angefanya tathmini akajua lile tukio, angejua wadau ambao walikuwepo namba 1, na angejua pia kwa nini niko pale. Hii vita ni kubwa sana Maulid.
Hii vita ya kiuchumi hii bwana.
Hii vita ni kubwa.
Hii hatari.
Nitumie fursa hii kuwaambia wadau wote. Sisi tumepaza sauti jana, mmeona Azam FC nao wameibuka pale. Umeelewa? Hili jambo halina maswala sijui sisi. Hili jambo la taifa, timu zote hizi. Jezi za national team ziko pale. National team watu wamekwenda mpaka jezi za national team ziko pale. Na hazijazinduliwa.
Na zinazinduliwa leo mchana.
Leo mchana leo
Inazinduliwa lakini jezi tayari ipo.
ipo pale.
Zipo pale.
Kwa shekhe, hawa watu hataki kuwapa status ya kukaa hapa. Yaani kwa mfano wewe unahamisha ajenda. Yaani ajenda ni watu wanakwenda kufuatilia kuhusu jezi fake. Wewe unahamisha ajenda, unachagua watu gani wanatakiwa waende. That's very wrong. Sio, unaelewa nasi?
Kamwe
Kabisa. Yaani ajenda ambayo bidi tuipiganie, tupigane na hawa watu ambao wanavihujumu vilabu vyetu, lakini pia wanaihujumu serikali kukosa pato lake.
Hii vita umetamka kauli ambayo ni kubwa sana kwamba hii vita ni kubwa sana, na hii vita haikuanza jana.
Yes.
Hii vita imeanza kitambo sana, lakini hii vita haifiki kikomo. Nani wanapaswa kuikomesha hii vita?
Namba moja ni sisi wote kushirikiana kwanza, kulisemea na kuambia watu hiki ni kitu kibaya. Unajua kuna vitu vinatoka, mfano polisi wapo kwa ajili ya kutulinda sisi na mali zetu, si ndio bwana?
Sahihi, sahihi.
Jeshi la polisi namba moja wanatoaga elimu kwa raia wake, bwana, kitendo hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai.
Sisi tukibaliana wote tusiwe wezi, hatulisumbui jeshi la polisi. Ndio tunakwambia jeshi la polisi ni la kazi ya kupambana na wezi, lakini na jamii ina huo uelewa. Kwa hiyo sisi na wadau kama hivyo vyombo vya habari lazima iwe ajenda ya kuipigia kelele before hatuja kwenda kwenye namba mbili kuanza kunyoshana vidole, we mamlaka gani, we mamlaka gani. Lazima tupaze sauti, tuielezee jamii kwa ukubwa wako kwamba hili jambo ni baya na linarudisha nyuma maendeleo ya vilabu.
Ndio.
Leo hii mmeona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan yuko miguu yote miwili kwenye sekta ya michezo kuhakikisha anaisapoti na kwenda mbele, kuhakikisha anataka mambo mazuri yatokee. Leo Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu zinazokwenda kuhost AFCON 2027. Kuhost AFCON maana yake kuna gharama za kujenga viwanja hapa, si ndio bwana?
Ndio.
Kuna gharama za kuboresha miundombinu, timu ziweze kuja hapa tuweze kuhost hiyo AFCON.
Yeah.
Kama watu wanafanya biashara haramu kama hivi, zinainyima kodi yake serikali, serikali inawezaje kupiga hatua kwenda kuiboresha sekta ya michezo? Kwa hiyo jukumu la kwanza ni sisi, hasa sisi wadau kwanza kulisemea, tusitengeneze hofu kwa watu kwamba bana watu ni mfumo wakubwa hawa ni wezi tu.
Mm.
Hamna, nchi hii mkubwa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano.
Bas.
Basi hakuna za kutishana tishana hapa bwana, huyu mkubwa sio biashara hii unadili na watu wakubwa wapi?
Watu wakubwa kina nani hao?
Nani ambao watu wanaogopa, yani
Mm.
Kina nani hao ambao watu yani ambao hao wanaogopewa yani?
ukitaka kugusa wezi unatishwa.
Wanamgua kuku hawa.
Bwana, sisi tuna mguu wa bata. Wewe njoo na mguu wa kuku hapo, sisi watu teremke na mguu wa bata pale.
Mguu bata.
Wewe fa mchezo ni mguu wa bata sio wa kitoto.
Shekhe, hizi klabu ukirudi nyuma Maulid, klabu hizi Simba na Yanga na timu yetu ya taifa, zamani miaka 5 6 iliyopita nyuma, ukisikia mdhamini anaingia kwenye swala la jezi ilikuwa imezidi sana milioni 300 kama nakumbuka.
Ndio.
Kweli.
100, 150, 300, kwa sababu walikuwa hawaoni faida. Tunaanza kupambana sasa hivi, mnasikia klabu ina sign deal pale, labda mtu anatoa bilioni 2, bilioni 3 kwa ajili ya issue ya mechanized za taasisi. Maana yake tukiendelea kudhibiti hii inaweza kuwa platform kubwa zaidi ya klabu kujinufaisha, kuingiza pato lake pale. Kwa hili jambo hatutakiwi kulifumbia macho wote, tupambane nalo. Tunapokuja kwenye hatua ya kupambana na watu wanaohujumu maendeleo ya vilabu, maendeleo ya mpira wetu, sio jambo la Ally Kamwe, sio jambo la nani, sio jambo la nani, ni jambo la sisi wadau wote wa football kulikemea.
Sawa, na huyu ameandika hapa anasema kwa kila Mtanzania ni mlinzi wa taifa.
Yes.
Ally Kamwe ipo sahihi, ndio maana kesi haziishi mahakamani, watu hawatoi ushirikiano. Komba Wasongea ameandika.